Habari zenu, hii ni team Sauti ya Vijana Kipini Group ambalo hii ni tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2024. Tumefika katika hili soko, tuliambiwa ni open market. Kama unavyoona kweli open market, lakini sisi tuwasema tunaona kama ni fish point za kulelea samaki zidimbwi, kwa sababu wamemaliza kutengeneza wao, lakini maji yanakaa, uchafu unakaa. Na jambo lingine pia, ukitazama vizuri, kuna hizi posti za chuma ambazo zinafaa kuwekwa bati juu lake. Hizi posti ni za chuma na wedha yetu ya Kipini ni wedha bahari ama tuseme ni wedha chumvi. Sasa hizi posti sasa zishaanza kulika, zishaanza kuwa na kutu ama kuchu tunasema hivyo, unanifahamu? Sasa ningeomba kwa yule aliopewa tenda kama hii, jambo la kwanza aje atuoneshe plan ya hii soko kumalizika inafaa iwe vipi, na jambo la pili pia tungependelea kwamba sisi mwezi wa 8 wazazi wetu ama wale wenye biashara, hii soko iwe iko tayari inaendelea na ratiba za watu kufanya biashara yake, kwa sababu kaunti haiwezi toa pesa mwanze project alafu project isimame ndiani. Na jambo lingine pia, engineer wa kaunti ya Tana River tunaona paka saa hii muda paka saa hii umelala sana engineer. Kuna majumba mengi ya kaunti ambayo imeshughulikia ama project nyingi ziko na kasoro. Sisi ambao si mafundi lakini tuwaziona zile kasoro mbili tatu, lakini we engineer umekaa sana umelala. Sijui hii kazi ya engineer ulipatiwa tu kinyumbani nyumbani ama ulipatiwa kielimu? Kwa sababu kama ni kielimu, ni wajibu wako ufuate kila project ya county uangalie, je, imetimiza kweli? Na jambo lingine, malalamishi mengine tunapeleka kwa gavana wetu Bwana Meja Godhana. Wewe ni mwenye kuachilia hizi tenda, lakini pia ni wajibu wako ukiwa kama kiongozi upitie uangalie zile project badala engineer kupitia. Wewe pia kama leader ni lazima utembelee uangalie maendeleo katika maeneo yako yamefanyika, kwa sababu utaangalia kaunti nyingine utapata kama kaunti ya Mombasa ama Lamu, Abdulsamad ama Bwana Issa Timamy, barabara ya Gamba ilipokatika alifika katika ile site na akaangalia zoezi gani linaendelea. Sasa pia governor, jaribu kutembelea huku mashinani, haswa maeneo ya Kipini pia ujaribu sana, kwa sababu kila kitu watenda unapatia watu ambao hawafanyi sheria ambayo inastahiki kufanya. Hasa hili soko letu tumewapatia pia mwezi wa 8, hili soko iwe tayari lishamalizwa kwa yule alopatiwa, kwa sababu wewe uliopatiwa tenda kama hii hauwezi serikali kukubania pesa, ni lazima kuna mkataba kwamba hili jengo likifikia mahali fulani litamalizika. Sasa tunaomba sisi, kwa sababu tumenyamaza sana, lakini sasa tumeamua kujitokeza kwa sababu pesa yetu inapotea. Hii ni pesa yetu, si pesa ya mtu, ni ushuru wetu. Mpaka hapo, Mwenyezi Mungu awabariki kwa jumla. Na pia jambo lingine la mwisho kumalizia, magavana wetu Bwana Meja Godhana na MCA wako, ma MCA wako kwa jumla Tana River, kuna ugonjwa mmoja uko sugu sana, ugonjwa wa basari. Tunajua kisheria ma MCA hahusiani na masala ya basari, ni kushirikiana pamoja, lakini mboni sheria hii wakati kutoka bwana gavana ni Hussein Dado, ma MCA alikuwa kipata hizi masala basari kusimamia. Sasa nyinyi mkipigana, ndovu wawili kipigana, nyasi ndo zinaumia bosi, na nyasi ni sisi watoto wetu ndo wanaumia. Sasa kuna mvutano, magavana gavana na MCA wanapelekana mbwa basari, huu anavuta huku, huu anavuta huku, wanaumia ni wazazi. Kama huu uongozi nyote kwa jumla umewashinda, afadhali muache mamlaka, na msipoacha tutakwenda kwa dae mbele za Mungu. Ama kama nyinyi hizi pesa zetu za jamii mwatumia kiholela holela kutudhulumu sisi kama jamii, basi mtakwenda kuzitumikia India. Badala ya miaka mkimaliza, basi utasikia baadhi ya viongozi wamepelekwa India kwa magonjwa, kwa sababu mmetudhulumu sisi jamii. Mpaka hapo nasema asanteni na Mungu awabariki.